Habari wapendwa, karibu tena katika YouTube channel yangu, na leo tena nimekujia na limbwata pambe kabisa, limbwata la toilet paper kama jinsi ambavyo unavyoona hapa katika video yangu. Kama wewe ni mgeni katika akaunti yangu hii ya Cute Flora, tafadhali naomba subscribe hapo katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Pia usisahau kushika alama ya kengele inayotokea baada ya kumaliza kusubscribe ili ninapoposti video na kuwa kwanza kabisa kuona video zangu. Like video yangu kama utakuwa umependa, na pia usisahau kucomment chini kabisa katika comment section. Leo tumekuja na limbwata pambe kabisa, limbwata bulbul, limbwata zuri kabisa kwa kutumia toilet paper. Kwa wewe ambaye hauna toilet paper, nitakwambia kitu gani ambacho utumie. Limbwata hili itakusaidia sana kuweza kuondoa maumivu na kuacha kumfikiria na kumpenda mtu sana kupindukia na kumfanya yeye aumie na akupende sana kuzidi hata unavyompenda wewe kwa kutumia limbwata hili la toilet paper. Tunajua kwamba mapenzi yanaumiza. Tunajua kwamba ukimpenda mtu sana unaumia. Kila muda unamchungulia kama yuko online au katoka online. Limbwata hili litakusaidia sana kuweza kulipiza jinsi unavyojisikia wewe sasa hivi na yeye aweze kujisikia hivyo hivyo. Hakikisha kwamba unaamini kwamba limbwata hili litakusaidia na ndipo ambako utakapoweza kuendelea kutumia limbwata lako hili. Limbwata hili ni tamu, zuri na pia mambo yako bulbul. Hebu endelea kuangalia video yangu hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho na nitakwambia jinsi ya kutumia toilet paper ili kuweza kuondoa maumivu na kumsahau. Kwanza kabisa unahitajika kuwa na mkojo na hakikisha unapata ule mkojo wako wa kwanza kabisa, yaani mkojo wako wa asubuhi unapoamka tu. Kabla hujaongea na mtu yoyote yule, hakikisha unaweka mkojo wako katika kopo, kibakuli au kifaa chochote ambacho uko nacho. Cha pili, unahitajika kuwa na pilipili manga. Kuna watu wanazijua pilipili manga, kwa kizungu zinaitwa black pepper. Baada ya kupata vifaa vyako hivyo, kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, niko na vifaa vitatu kabisa ambavyo utavitumia leo kwa ajili ya kuweza kutoa hayo maumivu na kuweza kupunguza kumpenda mtu sana na kumfanya yeye akupende haswa kupindukia. Hivyo basi, kabla hatujaendelea, amini kwamba limbwata hili liko kwa ajili yako. Kumbuka kwamba ukitumia limbwata hili mambo yatakuwa bulbul, mambo ni matamu, mambo ni pambe kabisa kwa kutumia limbwata lako hilo. Hivyo basi, nitakuelekeza namna ya kutengeneza. So, jinsi gani ya kutengeneza limbwata lako hili? Kwanza kabisa, chukua toilet paper yako ambayo wewe uko nayo. Baada ya kupata hiyo toilet paper, kwa wale ambao watakuwa na toilet paper itafaa zaidi, na kwa wale ambao watakuwa hawana hiyo toilet paper wanaweza pia wakatumia karatasi yoyote nyeupe kuweza kutengeneza limbwata lako hili, ila kwa toilet ndo linafaa zaidi. Chukua toilet paper yako size ambayo wewe unaitaka. Usitumie size ambayo ni kubwa sana, tumia kiasi kidogo tu, yani hutaki kuwa na kubwa sana. Na baada ya kumaliza hapo, chukua hiyo toilet paper yako na iweke vizuri katika eneo. Unaweza ukaweka juu ya daftari au pia unaweza ukaweka juu ya meza au pia unaweza pia ukaweka juu ya sehemu yoyote ile. Baada ya hapo, unaweza ukachukua peni yako au tunasema marker pen. Kwa peni ambao unatakiwa kutumia, unatakiwa kutumia peni nyeusi au marker pen nyeusi. Na kwa limbwata hili ukitumia marker pen itafaa zaidi kuliko kutumia peni, kwa sababu peni ukitumia inakuwa ina ugumu ugumu fulani hivi, lakini ukitumia marker pen mambo yatakuwa ni mepesi na mambo yatakuwa ni bulbul. Baada ya kupata hiyo peni yako kama jinsi ambavyo unavyoona hapa katika video yangu, je, unalijua jina la huyo mwenza wako? Unalijua jina la huyo mpenzi wako? Na kama jibu ni ndio, tafadhali andika jina la huyo mwenza wako katika hiyo toilet paper yako. Na huku ukiwa unaandika jina la mwenza wako katika hiyo toilet paper yako, hakikisha kuandika majina yake yote matatu. Mfano, jina lake anaitwa Cute. Baba yake au jina lake la mwisho ni Flora. Utaandika Cute Flora. Na kama utakuwa unalijua jina la mama yake, tafadhali andika mwisho kabisa. Mfano, Cute Flora Flora. It means that Flora ile ya mwisho ni kwamba ni jina la mama yake. Baada ya kumaliza kuandika hivyo, utarudia kuandika kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Unaweza ukaandika mara tatu au pia unaweza ukaandika mara tano jamani. Sio sana, yani sio kazi kazi sana jamani, msiwaze. Na baada ya kumaliza kuandika hivyo katika hiyo toilet paper yako kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, kata size ambayo uliandika majina na kuiweka pembeni kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Hiko ndo kifaa Toilet paper changu ambacho nimekiandika na ndicho ambacho kilichobakia. Na baada ya kumaliza kuandika vizuri kabisa kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, kikunje vizuri kabisa kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo mimi ninavyokikunja. Na baada ya kumaliza kukikunja vizuri kabisa, tafadhali unahitajika kufanya ni kuchukua kikopo chochote, yani chupa yoyote. Unaweza kutumia chupa ya plastiki, au pia unaweza kutumia chupa ya udongo, au pia unaweza kutumia container yoyote ambayo wewe uko nayo, au pia unaweza kutumia kifaa chochote ambacho wewe uko nacho. Na baada ya kumaliza hapo, chukua hiyo toilet paper yako na iweke katika hiyo chupa yako. Na baada ya kumaliza kuweka toilet paper yako katika hiyo chupa yako, kinachofuatia sasa, unakumbuka kwamba tulikusanya ule mkojo wetu wa asubuhi au pia zile pilipili manga zetu. Utachukua pilipili manga zetu zako hizo na utaweka katika iko kikopo chako. Napendekeza zaidi mtu aweke pilipili manga za unga, yani black pepper za unga, kwa sababu zitakuwa ndo zinaweza kupata ile ladha na ile hali. Na huku ukiwa unaweka zile black pepper zako za unga katika kikopo chako hicho, yani pilipili manga zako za unga katika kopo lako hilo, hakikisha kusema kwamba huko aliko asitulie, akuwaze, akufikirie. Na hiyo hali ya kuwa unamchungulia yeye online kila wakati kila muda, basi awe nayo yeye. Baada ya kumaliza kusema maneno yako hayo, hakikisha kipindi unaweka unasema huku unamtaja jina lake. Kama jinsi ulivyoandika katika hiyo toilet paper yako, umeandika mara tatu, mtaje jina lake mara tatu, umeandika mara mbili, mtaje jina lake mara mbili, na kama umeandika mara tano pia mtaje jina lake mara tano. Baada ya hapo, chukua huo mkojo wako na uweke katika hiyo toilet paper yako. Ukishaiweka huo mkojo wako katika hiyo toilet paper yako, utakuwa unajitaja wewe jina lako na kusema kwamba kama jinsi mkojo ulivyotoka haujarudi, basi na mimi katika moyo wangu unitoke taratibu, kwenye akili yangu unitoke, yani niache kukuwaza. Baada ya hapo, uweke katika hiyo chupa yako huku ukiwa unaitikisa vizuri kabisa, yani limbwata lako hilo lichanganyike, yani lichanganye, lichanganye haswa. Yani kama unaweza kuchanganya kwa muda dakika moja kwa hasira, basi hapa ndo utakuwa hasira zako utakiwa uzimalize. Changanya vizuri kabisa. Na baada ya kumaliza kuchanganya limbwata lako hilo, shika chupa yako hiyo na uanze kuongea. Ongea vile ambavyo unataka, jiachie bibie, yani jiachie haswa. Ukiwa unatengeneza limbwata lako hili, jiachie haswa kabisa. Baada ya kumaliza hapo sasa, limbwata lako litakuwa liko tayari kwa ajili ya kutumia. Je, limbwata lako hili anatumia mtu gani? Limbwata lako hili anatumia mtu yoyote yule ambaye anaumizwa kimahusiano. Uko na mwenza wako anakuumiza, wewe ndo kila siku tabia ya kuwa unamtumia message, unampigia simu, yeye muda hana, basi limbwata hili litakusaidia. Jinsi unavyojisikia wewe leo hii, atajisikia yeye kesho, ili kusudi na yeye apate respond kwamba ulikuwa unaumia, na pia wewe utapata haueni, yani kwenye moyo wako utakuwa tulivu, utakuwa tuli, utakuwa baridi ukishamaliza kufanya limbwata lako hili. Haya, jinsi ya kufanya baada ya kumaliza kutengeneza limbwata lako hili, utachukua limbwata lako hilo, utaongea, na baada ya kumaliza kuongea utachukua huo mchanganyiko wako, na pia utaweza kwenda ku mwaga nje kama kuna sehemu ya garbage place, yani kuna sehemu ya takataka unaweza kumwaga nje, au hata kama hamna sehemu ya takataka nenda kamwage nje na uongee kama wewe ndio akutoke kwenye moyo na yeye akuwaze. Na kama kuna sehemu ya choo kiko kwako, hata choo cha kufresh au pia una choo cha shimo, pia usiwaze. Unaweza pia ukatumia vyoo vya aina yoyote ile, unaweza kwenda kumwaga katika choo chako. Kwa wale wenzangu na mimi ambao wanasema je, unaweza kwenda kumwaga na pamoja ukaimwaga pamoja na chupa yake? Jibu ni ndio. Kama umeweka katika chupa, unaweza ukairusha huko pamoja na chupa yake. Unasema nataka niwe na uhuru, nataka niwe na amani, nisimuwaze na wala nisimfikirie, yeye ndo aniwaze na anifikirie mimi. Na hakikisha kwamba kama unaishi eneo ambalo liko karibu, hakikisha kuitupa chupa yako hiyo usawa ule ule wa maeneo ambayo yeye anaishi. Na kama pia uweze kuitupa, unaweza ukamwaga upande ule ule ambao yeye anaishi. Mfano, kama huyo mwenza wako anakaa upande wa mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, unaweza ukamwaga upande ule ule ili muendee upande wake yeye, ili kusudi yeye ndo asumbuke kuweza kukutafuta wewe. Je, limbwata hili unalifanya mara ngapi? Limbwata hili unaweza ukalifanya mara moja tu, haina haja hata ya kurudia mara nyingi nyingi. Mara moja tu majibu utaanza kuyapata. Na kama hautakuwa haujapata majibu, hebu hakikisha kwamba je, uko tayari Toa kwenye moyo wako? Je, uko tayari kupata amani? Kama uko tayari kupata amani katika moyo wako, then unaweza ukatumia limbwata hili. Kama bado unataka kuendelea kuumizwa, usijisumbue, usitumie limbwata hili. Ila kama uko tayari, unaweza ukatumia na majibu ukayapata siku hiyo hiyo ukiwa unaamini kwamba litaweza kukusaidia. Haya, ni siku gani ambao unaweza ukafanya limbwata hili? Limbwata hili utafanya siku yoyote ile ambayo wewe unaiamini, siku yoyote ile ambayo una imani nayo kwamba ukifanya limbwata hili litafanya kazi, na ndipo wewe utakapolifanya limbwata hili. Muda gani ambao utaweza kufanya limbwata hili? Muda utakaofanya limbwata hili utafanya muda wa asubuhi tu peke yake, na ndipo ambao utakapoweza kufanya limbwata lako hili. Kwa malimbwata mengine pambe kabisa, tafadhali naomba uje katika application yangu inaitwa Cute Flora. Nenda katika Google Play Store yako, download application yangu na utaweza kujipatia malimbwata mbalimbali ya mahusiano, mapenzi, kupata pesa na kila kitu. Njoo ili uweze kuhudumiwa. Tutaonana video inayokuja. Kwa leo naomba niishie hapa. Bye bye.